Naam, habari ya asubuhi ya leo Oktoba 13 mwaka 2018. Imebakia siku moja tu tangu Watanzania waazimishe siku ngumu kabisa, siku ambayo walimpoteza baba wa taifa hili ama tulimpoteza baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1999. Na leo hii ikiwa ni siku ya tatu tangu kutekwa kwa mfanyabiashara bilionea Mohamed Mo Dewji ambaye pia ni mfadhili wa klabu ya Simba, jeshi la polisi bado lipo katika jitihada kubwa za kumtafuta kuhakikisha kwamba anapatikana akiwa salama. Nasi tunamwombea Mwenyezi Mungu ajalie mfanyabiashara huyo na mfadhili wa michezo kwa muda mrefu nchini apatikane akiwa salama. Asubuhi hii ya leo Oktoba 13 mwaka 2018 katika studio za Azam Sports 2 hapa kwenye kipindi cha Sports AM utakuwa na Mahmoud Zubeiry kama ilivyo kawaida, na katika awamu ya kwanza leo tutaangazia safari ya kisoka ya mshambuliaji hodari wa zamani wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Mussa Hassan Mgosi. Mussa Hassan Mgosi ana mengi ya kujivunia katika soka ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuwa miongoni mwa wachezaji wa Afrika waliotolewa kwenye kikosi cha kombaini ya Afrika baada ya michuano ya kwanza ya CHAN mwaka 2009 mjini Abidjan, Ivory Coast. Lakini pia huyu ndo mchezaji anayeshikilia rekodi ya kufunga magoli mengi katika mechi za watani wa jadi Simba na Yanga. Mussa Hassan Mgosi, habari za asubuhi ndugu yangu.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah tumeshuka na umekucha salama.
Karibu kwa mara nyingine kwenye studio za Azam Sports 2.
Shukrani, asante.
Leo ni maalum kuangazia safari yako ya kisoka. Watu wamekuwa wakikufahamu kama Mussa Hassan Mgosi.
Naam.
Baada ya kukuona na uking'ara na jezi yako nyekundu Simba pale upande wa pili ukiwaumiza sana, lakini pia na jezi ya timu ya taifa, na kama sijakosea wewe ni kati ya wachezaji washindi wa kombe la Challenge mwaka 2010.
Naam, naam.
Naam, ni mambo ya kujivunia katika mpira wa Tanzania. Watu wanakufahamu kijuujuu, itakuwa fursa nzuri sasa kwako kutueleza nami pia nikujue wewe ni nani, ulitoka wapi, ulianzia wapi hadi kufika ulipofikia. Karibu Musa.
Asante sana. Kwa majina ndo hayo kama kila mtu anayafahamu kwamba ni Mussa Hassan Mgosi, ni kijana aliyezaliwa katika familia ya watoto 12 na mimi ni mtoto wa 9 katika familia ya watu 12. Safari ya soka ilianzia mbali kidogo, lakini katika zile harakati za kuweza kufahamu sasa kwamba tunaelekea kwenye mpira na kusoma katika mpira, ilianzia mwaka 97 ambapo nilipo darasa la 7 katika mashindano ya Mshumta ambayo yalikuwa yanachezeka kitaifa cha Iringa, na kipindi hicho mimi nilikuwa niko darasa la 7. Huko nyuma kuanzia mwaka 95, 96 nilikuwa nacheza mashindano hayo, lakini kuchaguliwa kimkoa nilikuwa bado ni mdogo sana, kwa nilikuwa nakataa kuondoka, pia wazazi kwa wakubali kuondokana katika hali ya umri niliokuwa nao, lakini mwisho wa siku Mungu aliendelea kunisimamia katika hali hiyo hiyo ya kimpira, tuenda kuhakikisha mkoa wa Kilimanjaro. Na mimi kikabila ni Mbondei, ni mtu kutoka Tanga, lakini wazazi wangu wapo Moshi, kwa maana kwa wazee wa zamani kikazi walihamia Moshi. Kwa hiyo nikazaliwa Moshi, ila kabila langu ni mtu wa Tanga, ni Mbondei. Kwa hiyo unasikia Mussa Hassan Mgosi, alafu tena vipi na Moshi, na kwa vitu viwili tofauti, lakini mzao wa Moshi, nimesomea Moshi primary, sekondari nimesomea Dar es Salaam, na maisha yangu ya kimpira yameanza mwaka 97.
Naam. Wengi tuliocheza mpira tulianza kucheza ile pekupeku ile. Si unajua ile unaamka asubuhi unakutana yale sembo ule mpira wa makaratasi wa kutengenezwa unagonga. Lakini mwisho wa siku kama unataka kuendeleza ndoto zako za kimpira utakuja utavaa viatu. Hebu nikumbushe, lini kwa mara ya kwanza ulivaa kiatu kwa ajili ya kucheza mpira? Kilikuwa kiatu cha aina gani na ulikipata pataje?
Safari ndefu amekumbusha mbali sana. Kusema kweli katika swala la mpira nime struggle. Lakini katika kifamilia yetu maana wamecheza mpira na mzee mwenyewe kacheza mpira, ni goalkeeper wa African Sports zamani Tanga huko. Kwa maana katika maadili ya kisoka nimeelewa vile, lakini katika kustruggle kwangu kucheza mpira nimeanzia mbali kama unavyosema, kwa maana mimi kuanzia mwaka 95, 96 mpaka 97 sijui kiatu. Nacheza pekua pekua katika viwanja vyetu hivi ambavyo inaeleweka. Na pia ilitokea kipindi fulani tulikuwa katika timu ya mtaani pale inaitwa Small Boys.
Small boys.
Inaingia finali. Tunacheza jioni. Finali sina hata kiatu. Mazoezini sisi tunakimbia na kanda mbili. Kanda mbili na katika basi tunakimbia pekua pekua. Lakini cha kusaidia kuna mtu alitokea ambaye alikuwa anacheza lakini alikuwa anauma kama mechi mbili ya kucheza.
Ndio.
Yeye kidogo alikuwa ana uwezo fulani hivi, lakini alikuwa ni mtu mzima kwetu sisi katika timu ya mtaani.
Kweli basi akaweza kunipatia kiatu chake. Ndio siku ya kwanza nilicheza kiatu mwaka 96 au 97 kama sikosei, na kwenye fainali ya ligi ya mtaani. Baada ya hapo tena sikujua tena kiatu mpaka nakwenda kwenye mashindano Mishumta ambayo sasa maendeleo ya kimkoa na kwa tuna vifaa vyote tunapata kimkoa.
Na wachezaji mwisho wa siku wakianza kupata fedha wanakuwa wanatamani kuvaa vizuri katika muonekano wa kiuchezaji. Baada ya kiatu cha kuwazima, unakumbuka lini ulikwenda dukani ama ulikwenda sehemu yoyote kununua kiatu cha kwako wewe mwenyewe ili kuendeleza ndoto zako za kimpira?
Baada ya kutoka mashindano ya Mishumta, kwa sababu tulikuwa tuna vifaa full kwamba kuanzia viatu kila kitu tunacheza mashindano yale, na pia nilipata bahati ya kuchaguliwa kutoka mashindano yale ya Umishumta. Kipindi hicho mwalimu mkuu Kipingu alikuwa na shule yake ambayo analea vipaji ambavyo vya kimpira na pia kuendeleza na swala la elimu. Kwa hiyo nilipata bahati ya kuchaguliwa. Kwa hiyo nilipochaguliwa katika mechi ile ambayo za Kigoma na Kilimanjaro ilikuwa ni ufunguzi. Kwa maana mwalimu Kipingu alivutiwa na mimi katika mchezo ule. Kwa alinizawadia kiatu ambacho nakumbuka kwa Kopa Mundi. Kwa hiyo nilizawadia kiatu kilipotoka mwaka 97. Kwa baada ya kumaliza mashindano yale nikawa na kiatu changu kwanza mimi mwenyewe ambacho nimezawadiwa katika mashindano ambayo nimecheza, katika mechi ambayo nimecheza. Kwa hiyo katika safari ya kuja sasa kwenye maana 97 nilikuwa nimemaliza elimu ya primary. Kwa maana 98 naanza form 1. Kwa maana kile kiatu nitoka nacho na kule kuja nacho Makongo. Kufika Makongo sasa. Kwa hiyo nilianza na kie na pale kwa na program pia vitu vingine. Kwa hiyo kiatu changu cha kwanza kabisa niliweza kuzawadia kutokana na kipaji changu nilichokuwa nacho.
Copa Mundio.
Kopa Mundi.
Sawa sawa. Na timu ya kwanza tunacheza mpira mtaani wa huku vueni, wa huku bakieni na nguo zenu mlivyovaa. Hawa wanacheza vidali wazi, hawa wanavaa. Mara nyingi huwa inakuwa hivyo, lakini mwisho wa siku unakuja kucheza mechi rasmi za jezi, hata kama ukupekua pekua. Nikumbushe mechi yako ya kwanza unacheza ukiwa na jezi ni ipi? Ulikuwa na timu gani, wapi, mwaka gani?
Mechi ya jezi kimwana ki uniform ni mwaka 96 ambao nilikuwa katika ligi za mtaani, kwa maana ya mtaani katika timu yetu kwa kuna mfadhili mmoja, kwa tufadhili sisi, maana vifaa kwa tunapata kama kawaida.
Ndio, ndio.
Kwa maana kuvaa jezi kama jezi ki uniform katika mechi ilikuwa ni mwaka 97, lakini kimazoezi hii swala la kuvua iliko kama kawaida mpaka alipofika mwaka 97 ambapo nimetoka kwenye shule nimaliza primary kuja Makongo, ndo masuala ya kuvua sijui ya nini akameshapotea.
Sawa sawa.
Na
Makongo uliingiaje? Makongo ilikuwa ni shule ambayo inachukua wachezaji wenye vipaji na wamepita wengi, we unajua. Wewe uliingiaje pale?
kwa kweli kwanza katika maisha yangu ya mpira sikutegemea hata siku moja kwamba maisha yangu mimi nitaendesha kimpira au kisoka. Wazazi wangu mimi walikuwa concentrate sana masuala ya shule. Lakini kutokana na damu ya mpira au familia ya mpira ilikuwa ni ngumu mimi kuacha mpira kwa sababu ndugu zangu kaka zangu wamecheza, lakini kufika level ambayo nimefikia mimi. Wengine wamesha daraja la pili, daraja la kwanza. Mimi ndo kidogo nilivuta gap kidogo. Lakini mwisho wa siku tulivyochaguliwa kutoka mashindano ya Umishumta ilikuwa inafanyika mkoani Iringa. Kwa pale nafikiri mkuu wa shule ya Kipingu, shule ya Makongo ambaye ni Kipingu, alikuwa anachagua sasa katika, kwa sababu kipindi hicho alikuwa ametoka katika timu ya vijana ya miaka 15 sijui 17 19 kama sikosei, ambayo ilikuwa kina Lameck Chula, kina Makoe, wakina Mohamed Selemani, kipindi cha under 17 na Sos Manyasi ndio walikuwa kwa shamaliza yale mashindano.
Under 17, Sostenes Manyasi.
Kwa hiyo akapata fursa kuja tena kuangalia vipaji vingine vya watoto ili kuja kuleta shuleni kwake. Kwa maana ni programu nzuri. Kwa katika mashindano yale nilipata bahati katika wanafunzi ambao walichaguliwa kama 26 25. Mimi nikiwa ni mmoja wapo ambapo pia nilipata bahati hiyo. Kwa pale kidogo niliporudi sasa nyumbani kumpelekea mzazi wangu fomu ile kwamba nimechaguliwa kwenda kwenye shule ya vipaji na kusoma free, pia nao walifarijika na pia kwa kwamba kweli sasa mpira acha sasa ndio umempatia shule. Na
Mwisho wa siku mimi nakuja na kuona kwa mara ya kwanza chini ya kocha ama makocha wote marehemu hawa, Juma Matokeo na Ernest Mukake, kama mmoja wa wateule wa kuunda timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 17. Na ndio timu ambayo ulikuwa na kina Sos Manyasi, ulikuwa na kina Juma Kaseja, ulikuwa na Rashid Zulu bila shaka kama sikosei, ulikuwa na kina Faisal, ulikuwa na Haruna Moshi.
na Haruna Moshi kina Kristani Aule Geda na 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 na.
Naam, naam. Depo hilo kama nadhani kumbukumbu zangu bado ziko nzuri, sijazeeka sana. Ilikuwaje kwaje ukaingia pale?
Kwanza kabisa mimi nashukuru Mungu kwamba kipaji kimeonekana toka nikiwa mdogo kusema kweli, lakini umri niliokuwa nao katika umbile niliokuwa nao ulikuwa haruhusu mimi kuwepo katika mashindano yale au katika michezo yote ambayo inajumlisha watu ambao katika kuwakilisha kitu fulani. Lakini kwa bahati moja, kwa maana ndipo naweza kufanya kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Kwa mwalimu wa kwanza mimi tulichagua katika timu ya taifa ilikuwa ni mashindano yanachezwa Kenya ya si ni ya tournament gani ambayo tulichagua Sikosei kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku mwalimu Okake ndo alipewa jukumu ile timu ya miaka 17, 16 kama sikosei.
Eastern Central haya.
Kwa alipotuchagua kama nikiwa ni mmoja wapo, ambapo pia mazoezini mimi nilikuwa siendi mazoezini kuogopa kile kiumbile langu jinsi ilivyo na watu walikuwa pale ni mdogo sana.
Mdogo sana.
Kwa hiyo kwenda mazoezini naangalia au siku ifanya lakini bwana kale katoto kale katoto kale katoto umeona. Kwa hiyo kana kwenda vile. Lakini mwisho wa siku nilipata bahati kuchaguliwa. Lakini bahati nzuri au mbaya tukuweza kushiriki mashindano kutokana na msiba wa Mwalimu Nyerere ndio ulitokea kipindi kile. Ikawa mashindano yale hakuna. Kwa hiyo baada ya pale sasa ndio kapo katika milolongo yote ambayo inakuja timu ya miaka 17, 18, 19, 20, 21 na mpaka national team.
Sawa sawa. Ghafla tu kutoka kwenye timu ya under 17 vijana wengi waliokuwa pale walichukuliwa na timu za ligi kuu. Ajabu, nakumbuka wakati ule ulikuwa hakuna mwamko kusajili vijana wadogo namna ile. Hata sasa Serengeti Boys hao walikwenda Gaboni, ni wachache ambao wamepata timu katika Premier League na kwenda kuanza kucheza.
Naam.
Lakini wewe ukachukuliwa na Mtibwa Sugar mara moja tu. Mtibwa walikuwa na wapi? Ilikuwaje Mtibwa mpaka kuchukua?
Mimi nafikiri wakati tuko shule ya Makongo mwalimu alikuwa ana mfumo mzuri au alikuwa na utaratibu wake ambao aliutengeneza, kwa sababu tuko Makongo tulikuwa tunafundishwa na walimu wakubwa kama hivyo Juma Matokeo marehemu, mwalimu Kake na marehemu, kuna kina Tambwelea naye umeona.
Tambwelea baadaye.
Walimu ambao walikuwepo katika mpira miaka hiyo na wote ni magwiji wa mpira.
Na wote marehemu walimu wenu hao.
Kwa maana katika tulivyokuwa shule pale kwa tunacheza friend match na timu nyingi za ligi kuu, au Mtibwa hata zina Stars, sijui Yanga, Simba, timu ya taifa yenyewe ya Tanzania wakiitwa kambini mechi yao ya kwanza wanacheza na Makongo. Kwa nafikiri mfumo ule uko unasaidia sisi sasa kuonekana na vile vilabu ambavyo wafaje tunacheza. Mimi nakumbuka kipindi cha mwaka 2000 ambapo tulicheza mashindano ya under 17.
Ndio hayo hayo.
Tuenda kucheza mechi na Morogoro.
Morogoro.
Mechi ya kwanza ilikuwa Swaziland tukawafunga kwao, hapa tukawafunga.
Na Burundi sijui. Swaziland.
Mechi ya pili kwa Burundi, hapa tulitoka draw kwao wakaenda akatufunga. Baada ya kurudi nilipata option ya kusajiliwa na timu ya Simba. Kipindi hicho kusema kwa mwaka 2000 nafikiri unafahamu kwamba ni magwiji gani walikuwepo hapo, akina Masamaki, akina nani nani. Kwa nilipata fursa ile kwa sababu kipindi hicho Simba walikuwa wanajiandaa na mashindano sijui ya kitu gani, lakini kambi yao wamechelewa kuanzisha. Kwa kuna timu Bandari Mtwara kama sikosea kuja kuweka kambi Dar es Salaam na maandalizi ya mashindano gani sijui ya vyuo sijui ya vitu gani kampuni gani. Kwa tukaja kuchaguliwa wanafunzi kama 6 hivi pale Makongo. Tukapata fursa kwenda kucheza ile mechi. Kwa baada ya kucheza ile mechi mwalimu alikuwepo ni mwalimu Nzoi Saba Tauzani.
Nzoi 7000.
Naam. Kwa aliweza kunipa nafasi, ndio tulikuwa kina Haruna, kina Kilimali, wakina Amani Mbaruku, tulipata ile nafasi kwenda kucheza kina William John. Kwa baada ya ile mechi tulionyesha kiwango chetu na kucheza vizuri kabisa, lakini baada ya mechi ile tukacheza wachezaji 6 ambao tukaenda kusajili Simba. Nakumbuka kipindi cha kwanza hicho mwaka 2000 bado niko form 2. Kwa nikafikiria nikasema kwa sababu ndo mpira na maisha hayo tayari shaenda katika mlolongo ule, kwa akili tayari ishaingia nini kwenye mpira. Kwa tulipofika kuna hoteli moja sikumbuki kipindi hicho, tunakwenda kusajili ilikopo Posta.
Ilikuwa wapi? Embassy Hotel.
Ile hoteli kile nikiitafuta kwa sababu ipo katika kumbukumbu yangu inanitoka sana na mpaka leo sijui iko sehemu gani.
Usako tulipo hadithi za mtu kwenda alikuwa kwenda kapimishwa kiwanja akaambiwa wewe saini form. Na wewe ukasaini vipi huko?
Kwa hiyo tulipokwenda pale nakumbuka msimu ndo umekwisha jana na msimu wa pili nilikutana na marehemu John Masamaki striker. Ambapo naye kulikuwa kuna mzozo mzozo, mara kuachwa kwenye timu mara kusajiliwa na nini, kwa hiyo alikuwepo pale. Kwa wakati huo Wakilimali na Amani Mbaruku shatangulia kuingia ndani kule. Niko mimi na yule Mjona tunasubiri kwenda kuonana na viongozi kwa ajili ya kusaini timu, lakini kwa tusaini kwa maana kama vile vijana kuwepo katika Simba lakini kuendelezwa. Basi mkutana na Masamaki katika kupiga piga story pale, naye anasema alikuwepo katika ile mechi ambayo tulicheza na akawa amenipenda na kuniulizia story yangu mimi, naambia bwana nilitokea sehemu fulani Moshi. Kwa anambia kama ni Moshi mzee Mgosi mimi namfahamu kwa sababu Moshi mimi nimecheza na nimekaa sana Moshi.
Ni kweli.
Unaona hata ukienda kumwambia kaka yako yule Omari anifahamu nimecheza naye mpira. Lakini kwa kusihi, kwa sababu sasa hivi ndo kwanza uko form 2, baki shule, kwa sababu kama unavyojua mimi kwamba kwa hiyo Moshi yenyewe kila mtu ananifahamu mimi Thomas Masamaki ni nani. Msimu uliokwisha nilikuwa Mtibwa, nilikuwa ni mfungaji bora. Lakini leo nipo Simba. Hapa nilipokuja nipo katika swala la kubembeleza niweze kubaki katika timu.
Timu.
Kwa nalo hilo liangalia, lakini sasa pia kwa umri wako wewe uliokuwa nao na watu ambao walikuwepo, nafikiri itakuwa umewahi sana. Kwa hiyo nenda Rudi shule. Kwa hiyo nilimsikiliza yule bwana, mimi kwanza alinisaidia sana. Kwa hiyo mwaka 2000 nilivyomaliza naye maongezi tu, mimi nikatoka pale hotelini nikamwambia acha ni sababu hata nikiingia huko ndani kwanza kanibana pia nikashindwa kujizuia, acha niondoke.
Yale yale.
Kwa hiyo mimi niliondoka nikarudi shule. Kwa hiyo narudi shule baada ya siku 5 JKT Ruvu walikuwa na mashindano yao kipindi hicho, ulikuwa unacheza ligi, baada ya ligi ya daraja la kwanza kuna ligi kama Super nini sije kupanda ligi kuu kama timu kama 8 hivi. Zitakuwa zipande timu mbili. Kwa sababu ilikuwa JKT Ruvu ni karibu na pale shule ya Makongo, mkuu wa majeshi kipindi hicho alikuwepo mzee kwa majeshi ya kwanza kabisa JKT kidogo jina Makame Rashid.
Makame Rashid marehemu naye pia
Ndio. Na marehemu. Kwa aliongea na mkuu wa shule kwa kutafutia vijana, lakini pia katika vijana pia jina langu likawepo katika kuwasaidia kupanda ligi kuu.
ligi kuu.
Kwa wakati natoka kutokusaini Simba, nilipokuja kurudi shule, kwa maana pale Mlalakuwa na Makongo ni karibu. Kwa tunaruhusiwa kwamba kwenda mazoezini jioni, tushatoka shule saa 8 na mazoezini JKT, tunarudi shule kwa makubaliano na mechi zao nilizicheza. Kwa bahati nzuri pia nilifanikiwa nikacheza ile JKT Ruvu walipopanda ligi kuu, bado nipo nao na panda ligi kuu mwaka 2001 na mimi ndo namalizia form 4.
2001.
Kwa hiyo nikamaliza shule na pia nikasajili tena hiyo JKT Ruvu kwa maana ya ligi kuu. Nikacheza msimu mmoja. Kwa msimu mmoja ule ule sasa wakati tunacheza na JKT Ruvu, wapo Mtibwa, wapo Simba, walikuwepo na timu gani, Bandari sijui ya wapi, nao walikuwa wanahitaji.
Ya Mtwara.
Kwa lakini katika pilika pilika zote wakati nipo jeshini napo unajua kama JKT Ruvu huwezi kucheza bila kwenda jeshini. Kwa maana tulipata fursa ya kwenda depo kwa ajili ya kuwa wanajeshi. Kwa katika pilika pilika zile akili yangu ilikuwa katika swala la jeshi. Akili yangu ilikuwa kwenda kucheza nje. Kwamba nikiingia jeshini sasa kidogo mambo mengine yatakuwa yafanyaje, yatakuwa yamefutika. Lakini kwa nini afutike? Kwa nilikuwa nimeenda, lakini kwa sababu ndo mlolongo ambao tumeelekezewa sisi wachezaji ambao ni maraia. Kwa hiyo tumekwenda, mwisho wa siku tumemaliza depo ya kwanza iko Ruvu kule, ajira ikotokea, tukaenda Dodoma Makotopola, tukamaliza, tukachomolewa tena ligi inaanza, tukumaliza ile kozi. Mwisho wa siku kozi ya mwisho ikawa ni Mafinga kule. Kwa tuko kule tunapiga kozi, bado wiki kumaliza,
Kwa hiyo ni mjia dakika mbili timamu kabisa.
nimekamilika kila kitu.
Ukitua mzigo safi. Kikinuka spa tuwachukue vijana wetu wa mtaani safi.
Kwamba tunasonga mbele.
Haya sawa. Tunashukuru nchi iko vizuri eh.
Kweli, lakini mwisho wa siku Mtibwa alikuwa anacheza na kati ya Lipuli au timu gani za huku Iringa, Mbeya huku. Kwa wakati wanarudi nikaona wakina Meki wakina Abu Mkango akanipigia simu. Bwana, tumeongea na bosi amesema nyie, yani kutoka muda mwingi wanakufuatilia. Kipindi hicho napo timu za vijana hizi za miaka 20, miaka mingapi tunakutana kina Abu Mkango, akina Meki, akina nani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna urafiki fulani wa kuchati, mko wapi, mko wapi, mko wapi. Kwa hiyo tunachat nao katika swala la mpira na nini, baba mimi akili yangu ndio kwenye jeshi haipo. Kwa wakati
Na upendo uliokuwepo wakati huo baina ya wachezaji.
kabisa kabisa. Sababu kipindi hicho kweli wachezaji wanakaa, bwana yule anatufaa, yule anafanyaje, anafanyaje, mnashauriana. Kwa hiyo unakwenda sehemu ambayo unataka kufanya kazi. Nikawa mkitoka Iringa, mkitoka Mbeya, mkifika Mafinga nyewe mtanipitia hapa, mnafanyaje tuondoke. Kwa hiyo bado kama siku 5 hizi tu pass out kwa maana ya wiki. Mimi nikaondoka usiku, nikawaacha wenzangu, bwana mimi acheni niondoke. Nikaa nimeondoka jeshini, nikajiunga na Mtibwa mwaka 2002.
Mwaka 2002. Okay. Umekaa Mtibwa Sugar mpaka mwaka 2004 ukaingia Simba.
4. Naam.
Haya, ukarudi Simba manake.
Na
Hebu niambie kuondoka kwako Mtibwa kuingia Simba, ulikuwa na mkataba ama uliondoka mchezaji huru, na pakei pia ilikuwa kiasi gani? Si vibao kitukumbusha mpunga uliochukua pale.
hiyo kwanza usajili wangu wa kwanza wa JKT Ruvu kutoka shule mimi nilipata 500,000 kipindi hicho, 500,000.
500,000 JKT Ruvu. Da!
Naam, naam.
500,000 hii unanunua hata Kigamboni yote wakati huo.
Kweli, lakini kipindi hicho sababu kwa tunasoma bure, kwa maana niliamini kabisa mimi 200,000 nikampa mkuu wa shule 200,000, nikawapa wazazi wangu 100,000 kanitosha mimi katika pilika pilika zangu.
Safi sana, moyo mzuri sana. Mzee Kipingu huyo, luteni mstaafu.
Kwamba kweli kabisa. Kwa hiyo awamu ya pili ambayo nasajiliwa Mtibwa kutoka jeshini, mimi nisajiliwa kwa 1,500,000. Katika 1,500,000 hiyo ndio iliweza kwamba sasa ndio kwa sababu nishatoka katika mazingira ya nyumbani, nishatoka mazingira ya shule na kwenda katika maisha mengine, kwa maana nimesajiliwa 1,500,000. Kwa hiyo naweza kufanya process nyingine, kwa maana kimaisha, kujiandaa na maisha kutoka vile ambavyo vitu vinaeleweka kwa binadamu mwingine ambaye anapenda awe navyo. Kwa hiyo usajili wangu wa kwanza 2000 na ngapi hiyo kwenda Mtibwa nilipata 1,500,000.
Okay.
Natoka Mtibwa msimu mmoja kwenda, kwa sababu nimefanikiwa msimu mmoja tu Mtibwa. Msimu unaofuata nikasajiliwa Simba.
Okay. Na kwenyewe kule kula milioni ngapi?
Lakini Simba bwana iko story sana katika usajili wake, kitu ambacho Mpaka leo nikifikiria kinanifurahisha. Mimi nisajili Mtibwa kwa shilingi Simba kutoka Mtibwa kwa shilingi milioni 3.
Milioni 3.
Lakini milioni 3 ile nilipewa milioni 1,500,000. Kipindi hicho je, tunakuna mikataba, mna sign form mama ile ambayo majina ya wachezaji wote ambao viongozi wanataka kuwepo nao,
Form mama.
Form mama
Hebu ambia form mama ni nini? Maana form mama ni karatasi moja yenye majina yote.
Majina yote.
Ndio form mama.
Ndio. Pembeni kuna sehemu ya signature, kwa hiyo una sign pale. Kwa hiyo mimi kule nikaa nimesaini fomu ya CAF, ya mashindano ya CAF kipindi hicho Simba kwa anashiriki. Lakini pia kabla ya hapo kwenda kusaini Simba kwa tayari nishasaini fomu mama ya Mtibwa.
Ya Mtibwa.
Kwa sababu zile pika pilika hata kwenda Simba kufanyaje. Kwa Mtibwa kwa ushaniwani nishazungumza nao, nikaa nimesaini fomu mama. Lakini kama kawaida ilivyokuwa Mtibwa kwamba kipindi hicho mnasajili wachezaji wote, mjue bajeti yenu ni kiasi gani, kwa proposal iende ofisini ikatoke ile ile ambayo inatakiwa wapewe wachezaji ndio ije fanye mje mlipo wachezaji. Kwa ni makubaliano na viongozi, unasaini kwa unasubiri kile kipindi ambacho bajeti ishapita, Ndio upewe cha kwako.
ndio upewe chako.
Kwa imekaa kwa pilika pilika zile bado za Simba. Kwa hiyo nikaenda kuzungumza na viongozi wa Simba na kubaliana nao kwamba ni milioni 3. Lakini kama mimi kule nimeshafanyaje, nishasaini form mama. Akasema bwana, kusaini sio tatizo, sababu kinachoangaliwa hapa ni ligi, form za ligi ambazo ushafanyaje zimeshasainiwa, umesainiwa wapi katika fomu ya ligi. Basi nikamwambia sawa, kama ni hivyo mimi nipeni cha kwangu, mimi nitasaini. Kipindi hicho fomu za ligi nazo bado hazijatoka, lakini wana fomu za CAF, mashindano ya CAF. Kwa hiyo nisaini fomu za CAF, wakanipa shilingi milioni 1,500,000 kwamba milolongo yote itakapokuisha sasa, utakaposaini fomu ya ligi watanimalizia ile hela.
Na mwisho wa siku ilivyokuja kumaliza milolongo
ikawa tabu sasa kumaliza ile milioni 1,500,000. Kwa hiyo ikabidi sasa nitoke tena Mtibwa nani Simba nikasaini fomu za ligi wapi?
Mtibwa.
Mtibwa. Kwa Mtibwa kwa niambia wewe nenda, itakapokuwa vyovyote njoo. Ni timu ambayo nilikuwa nimeitumikia na utaratibu wao ni mzuri. Kweli mimi nikarudi. Nikaongea na viongozi wa Mtibwa, bwana jamaa kanipa milioni 3. Kwa kama itawezekana mimi kuona kama bado mlongolongo ashanipa milioni 1,500,000. Kwa vipi bora ni saini huko. Lakini sasa fomu bado hazijatoka. Kwa nikakubaliana nao tena Mtibwa kwa mara ya pili kwamba anipa milioni 5. Niweze kubaki. Basi sasa mimi nikaa nimedelay nasubiri form zitoke ni saini Mtibwa, na Simba washaanza maandalizi yao ya mechi za CAF. Bado na Simba kama siku 4 hivi wakarudi tena. Sasa watarudi kwa kuligawanyika. Hao bwana okay asaini, hao bwana akija kusaini tukimpa hiyo hela atafungiwa kwa sababu kule shafanya vile. Akajitoa mtu mmoja kipindi hicho ni Dions Malinzi kwa anadhamini timu ya Simba katika masuala ya usajili. Kipindi hicho Kabu naye ndo anatoa fungu kwa Dions Malinzi analeta Simba. Kwa katika kikao ambacho nilienda na watu wa Simba walikuwa watu wengi tu bali viongozi wote. Nikamwambia bwana sio siri, mimi katika hili siwezi kusaini tena wapi Simba. Nishachukua milioni 1,500,000, ni rahisi mimi kuirudisha, lakini kutokana nini na maslahi na mlongo jinsi ulivyo. Kwa pale tena likapanda dau tena. Kabula alipewa hela atoe kula alete huko akasija amesahau sijui ni vipi. Kwa katika milioni 1,500,000 ambayo nilikuwa nimeshapewa kana naye ameisahau kama tayari nishapewa milioni 1,500,000. Ikaja katokea tena shilingi milioni 4,500,000 ambayo itakiwa ni saini fomu ya Simba. Kwa hiyo nimekula milioni 6,500,000.
Da, bonge la zali.
Kwa hiyo ndo mlongo ambao ulitokea katika Mtibwa kwenda Simba.
Okay. Ukawa mchezaji mkubwa Simba na ukawa mzuri, ukafunga sana magoli na mwisho wa siku ukawa mchezaji ambao ulifunga magoli mengi zaidi kwenye mechi dhidi ya Yanga kuliko mchezaji mwingine yote na kwa ujumla kihistoria kwenye mechi za watani wa jadi.
Naam.
Unaweza kutupa muhtasari tu historia yako, maisha yako ya Simba yalikuwaje, uliishi vipi kwa muhtasari, na muda na wenyewe unatupa mkono vile vile.
Niliingia Simba nikiwa na mafanikio, nilikuwa najulikana, pia nikashazungumzwa sana, lakini mwisho wa siku ni uvumilivu na kujitolea na kuheshimu kile kitu ambacho unakipenda na kuheshimu wale ambao umewakuta ambao wanafanya kazi, kitu ambacho wachezaji wengi wanakishindwa, kwa maana mchezaji asipocheza mechi mbili mechi tatu, mwalimu ana mizengo, mimi sipendi, na pia kujitolea mazoezini anakuwa hawezi. Lakini nisajiliwa Simba msimu wa kwanza ambao nimecheza Simba, raundi ya kwanza yote sikucheza, kwa maana nilikuwa mimi kwenye benchi, kutoka benchi na kaa jukwani. Ligi raundi ya kwanza imekwisha, inakuja mashindano ya Tusker. Mashindano ya Tusker mechi ya kwanza, ya pili sikucheza. Mechi ya tatu ambayo ilikuwa ni nusu finali ndio nakuja kupewa nafasi, na kupewa nafasi huko katika itilafu ambazo mastreka wetu kipindi hicho kupo kidogo hawaelewani. Kwa maana mimi sitaki kucheza na huyu, sitaki kucheza na huyu. Kwa mwalimu Kwa kipindi hicho nisingependa sasa unaweza
Nani na nani? Machupa, Gabriel.
Ndio hao kipindi hicho kama sijui kama matatizo gani, lakini matatizo yao kanifanya mimi nipate nafasi, kwa maana mmoja hapo lazima akae nje. Kwa kweli nikaamini katika mechi ya nusu finali ndio nilipata nafasi ya kucheza mechi na timu ya Uganda, Sport Villa Uganda, ni nusu finali.
Kwa katika mechi ile nilipata nafasi na ndio nilipata nafasi ya kucheza dakika ya 7 na mechi yangu ya kwanza niliweza kufunga goli la kwanza na jamaa wakaja wakarudisha. Baada ya kurudisha tukaenda half time 1-1. Kipindi cha pili dakika kama 50 wakatufunga goli la pili. Kipindi cha pili hicho kama dakika ya 89 hivi 85 niliweza kusawazisha tena goli la pili kwa 2-2, tukaenda penalty tukawatoa Villa. Kwa timu ni mechi yangu mimi ya kwanza ambayo kupata nafasi na pia kuweka katika mstari sasa katika first 11 kwa sikosekana toka hapo kwamba kila siku ni Mgosi ni Mgosi, na nilikuwa najitahidi kufanya kile kitu ambacho kinatakikana, kwa maana wapenzi wanataka nini, mimi nataka nini, mwalimu anataka nini, timu inahitaji nini. Vilinisaidia sana kufanya kazi yangu vizuri.
Musa, muda unatupa mkono na unatupa mkono sana, labda kwa haraka haraka sijui ungemalizia na maisha yako ya timu ya taifa.
Timu ya taifa mwaka 2005 nilichaguliwa timu ya taifa kwa maana mashindano ya challenge tulichezea Rwanda, tukachezea Uganda. Mashindano yale kwa mwalimu Sola aliweza kunichagua, na baada ya hapo pia Msola aliondoka akaja mwalimu Maximo, pia nikaendelea na mlolongo ule wa timu ya taifa. Kwa maana nashukuru Mungu katika mlolongo ambao katika kipindi ambacho nilikuwa katika piki nilifanya kazi zangu zote, kwa maana kwenye klabu, timu ya taifa, na hapo pana nafasi pia za kwenda kucheza nje.
Mwaka 2000 na ile Brazil, kwenye kambi ya Brazil ilikuwa mwaka 2006.
Naam. Naam.
Ulikwenda kwenye kambi ya Brazil, ulivyorudi ukaumia, ukakwenda kwenye mechi ya Senegal.
Nilikwenda kambi ya Brazil, Senegal.
Lakini katikati hapa kabla ya kwenda Ivory Coast kuna kama ilitokea machafuko kwenye timu ya taifa yalikukumba na wewe pia.
Matatizo yale kunikuta, kusema kweli mimi ni mtu ambaye nipo tofauti, huwa sipendi kufuata, yani napenda kwamba sehemu iliyokuwepo inahitaji nini, mtu aliyekuwepo anahitaji nini na kufuata vile vitu. Kulikuwepo na mlolongo kidogo wa masuala ya magolikipa wetu Kaseja, sijui hivyo Mapunda, sijui na nani, wakina Messi Yusuf, mara nyingine hawapendi, sijui nini. Ileta mtafaruku katikati, lakini mwalimu alikuwa strong katika kuhakikisha kile kitu ambacho kitengeneza kinabaki katika mstari. Aliweza kuwatoa watu katika timu ya taifa na kuweka wengine ambao wanaweza kwenda nao na kupeleka gurudumu ambalo linaweza kwenda pale ambapo linahitajika na Watanzania.
Musa, ulikuwepo katika kikosi cha CHAN 2009 kule Ivory Coast. Ulikuwa unaanza kwenye kikosi kile, kilikuwa kina watu wachezaji wengi sana mahiri nakumbuka.
Kile nilikuwa na siasa, sijapata nafasi ya kwanza, lakini nilikuwa naingia sub kila mechi. Na katika naam.
Okay, kila sababu kila mechi. Na mwisho wa siku ukateuliwa kama mchezaji pekee wa Tanzania kuingia kwenye kombaini ya kikosi bora cha mashindano.
Naam.
Ulipokeaje hiyo na unadhani ilichangiwa na nini?
Nilipokea kwa furaha, lakini pia mwisho wa siku unaangalia mashindano ya timu zile kule tulikopo nchi ngapi. Katika nchi zile kule zilikuwepo kama nchi 8 au 9 kama sikosei. Na kila nchi ina wachezaji 20 au 22. Kwa maana kupata nafasi katika combine ya watu wote katika nafasi ya 18 kwamba kitu ambacho kinaleta faraja na pia kuonekana kwamba nipo katika level fulani, kumbe nikionyesha kitu fulani kinaweza kutoka hapa kwenda hatua nyingine. Lakini pia vile vile ni mwalimu Maximo ambaye alikuwa na programu yake katika mashindano kule, kwa kila mechi nilikuwa naingia, na pia katika kuingia kwenyewe nilikuwa naingia katika dakika 15. Sasa angalia katika mechi tatu naingia dakika 15, dakika ngapi ambazo zimeweza kupata mimi nipate nafasi ile. Kwa maana kujitolea na kutuma kufanya kile kitu ambacho kinahitajika katika maelekezo ndio badilisha mchezo na nini mtakuwa mnakihitaji. Kwa nashukuru Mungu nilifanya vizuri
Na mwaka 2010 pia ukapata mafanikio mengine, ukawa mmoja wa wachezaji ambao waliipa Tanzania kombe la Challenge hapa Dar es Salaam.
katika mashindano yale ya challenge. Naam. Katika
Utumishi wako ulikuwaje? Magoli mangapi ulifungia kwenye haya mashindano?
mashindano ya challenge kipindi kile katika kuwa mabingwa nilifanikiwa kufunga magoli 4 kama sikosei katika mashindano ya timu ya taifa kipindi kile, kwa maana tulikuwa ni timu ambayo ilikuwa na krimu nzuri na mwongozo mzuri katika mashindano mengi ambayo tumecheza, tulikuwa ni pamoja kama nakumbuka kipindi kile. Kwa ni timu ambayo ilikuwa na mlongo mzuri na mstimu mzuri kipindi, na ukiangalia pia katika muonekano wa timu ulikuwa na mvuto, pia ilikuwa kuna ushindani kati timu zetu kama Kenya, Uganda, Rwanda, Mozambiki, nani walikuwa wakipangiwa na Tanzania, wanajua kweli tunaenda kukutana na timu gani. Na kipindi hicho tunatoka na mashindano makubwa, kwa mashindano ya challenge ikawa ni rahisi kwetu sisi kufanya vizuri katika mashindano yale.
Na ndio kipindi hiki ukawa nahodha wa Simba, mchezaji kiongozi mwenye mafanikio ambaye mwisho wa siku uliuzwa katika hali fulani kama ukuwa si kwa ridhaa yako ulivyouzwa kwenda DCMP
Ile ilikuwa kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe, kwa sababu kwa tayari kuna mambo yalikuwa yanatokea katika Simba, katika vitu ambavyo sintofahamu, lakini mwisho wa siku nashukuru Mwenyezi Mungu katika mashindano yale, kama unakumbuka tulikuwa katika mashindano ya Federation kama sikosei, na tulitoka katika kutolewa na katika Mazembe.
Federation. Mazembe.
Lakini mwisho wa siku mimi kwanza nilisimamishwa katika timu ya Simba katika sintofahamu, kwa sababu ligi ilikuwa imeshakwisha.
Nafikiri kuna mambo mengi, sijui Mgosi kashuka kiwango, sijui Mgosi nini, sijui Mgosi nini. Lakini mwisho wa siku sasa Mungu analisaidia kwa sababu tulivyo ligi ilivyokwisha tu, Mazembe nao kuna rufaa sijui walikatiwa, wakawa wametolewa katika mashindano. Kwa hiyo ikawekwa mechi ambayo tunacheza sisi na wale watu ambao wanacheza na Mazembe mechi ya mwisho, kwa maana kwenda tukacheze. Watu ambao wanahitajika kucheza pale ni wale wale ambao walikuwepo katika kumalizia ligi ile. Kwa hiyo nilipata nafasi ile pia nikarudishwa kwenye timu. Kwa hiyo tulirudi katika kucheza mechi kule, tukafungwa, tukatolewa, tukaja kwenye federation, tukacheza mechi hapa Dar es Salaam na Motema Pembe ambao niliweza kuwafunga goli moja.
Mapembe.
Walivutiwa na mimi wale watu, na kawaida ya Kongo huwa wanapokuja kucheza TV zao zote zinakuja. Kwa kule wanakuwa wako live. Kwa bwana kutoka hapa kwenda kule mechi ya marudiano, kwa nimefika Kongo airport kila mtu anamzungumzia Mgosi Musa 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 Musa. Kwa lakini vile vile pia katika mechi ya kwetu tulifungwa 2-1, katika moja hilo pia niliweza kufanikiwa kufanyaje kufunga. Kwa hiyo ikanielekea soko mimi katika mji wa Kinshasa, kwa maana kuna timu mbili pinzani zikawa zinanihitaji ambao ni Vita na Motema Pembe. Lakini mwisho wa siku Motema Pembe ndio nilikopo, kwa sababu tayari nishafahamiana na wachezaji, tayari nishaonana, kwa ni rahisi mimi kusajili kule. Kwa hiyo itokea kipindi kizuri ambacho Simba kuna matatizo, afu nikapata position nyingine mimi nikaweza kusajili kule.
Tulitarajia ungekaa kwa muda mrefu, lakini ulirudi baada ya msimu miwili nadhani.
Naam, naam. Kule nilivyokuwepo katika kusajili, kwa sababu unajua timu za wenzetu ni mtu mmoja ambaye anazishikilia. Lakini kitu ambacho kilikuja kutatiza, yule mmiliki wa ile timu alifungwa na wapinzani ambao ni Ovita maana mara mbili mfululizo. Wakati huo kuna mtu ambaye alikuwa ametoka kushikia timu kipindi hicho ni Pasta kama sikosei, kipindi hicho Kongo. Kwa kuwa kuna mvutano, kuna watu wanamtaka Pasta, kuna watu wanamtaka huyu ambaye yupo sasa hivi. Kwa hiyo mwenyewe kutokana na watu wa hela na kuona kwamba heshima yangu inapungua, akawa ameondoka kwenye timu. Na akiondoka kwenye timu yale milongo ambayo tulikuwa tukubaliana nao, kulikuwa hakuna mtu akuweza kunielewa kwa sababu baki miezi mitatu ili nimalize mkataba. Kwa hiyo akaniambia bwana,
Siku tulitarajia ungerudia Simba ukitoka kule, lakini ukaenda timu nyingine tena. Ilikuwaje Simba kuchukua wakati huo?
mimi kwanza nilivyotoka kule nilikuwa nishapanga plani yangu katika timu ambazo nilikuwa nishazicheza, sikuwahi kuondoka kwa manunguniko, niliondoka katika mapenzi yale yale. Kwa hiyo niliporudi Kongo pia ikopo Mtibwa anihitaji, lakini sasa sababu Mtibwa anihitaji, kwa hiyo niende moja kwa moja na timu ya JKT Ruvu. Kwa nashukuru Mungu kwa maana nirudi tena nikachezea JKT Ruvu, nimetoka JKT Ruvu tena nikaenda Mtibwa, nimetoka Mtibwa nikaenda Simba. Kama mlolongo mara kwanza jinsi ulivyokuwepo katika mlolongo wangu wa maisha. Sikuweza kucheza timu nyingi ambazo ningeweza kuzunguka kwenda wapi kwenda, lakini nimeanza mpira, nimeanza JKT Ruvu, nimetoka JKT Ruvu nikaenda Mtibwa, nimetoka Mtibwa nikaenda Simba, nikaondoka nikaenda nje, nimerudi tena nikafanikiwa tena kurudi kule kule tena nikatoka JKT Ruvu, JKT Ruvu Mtibwa, Mtibwa Simba. Kwa hiyo nimerudi katika milolongo ile katika timu hizo hizo ambazo nimecheza katika maisha yangu ya mpira.
Sawa sawa, Mussa Hassan Mgosi. Kwa kweli una mambo mengi sana. Baadaye ukarudi Simba, umecheza mpira, umecheza ukaagwa tafrija nzuri na nini, unaagwa, lakini mwisho wa siku tena ukarudi uwanjani unajiunga na timu ya Dodoma FC. Hapa hebu tueleze wewe mwenyewe ilikuwa kuwaje? Ulistaafu kwa ridhaa yako?
Hiyo kilichanganya watu wengi sana. Kusema kweli mimi nilistaafu kutokana na mlolongo jinsi ulivyo na mfumo wa mpira jinsi ulivyokuwepo, kwa maana unaweza kuwepo kwenye timu sawa, mimi nipo katika timu, nipo kama Mgosi nataka kufanya kitu fulani, lakini katika uhalisia ufanya kazi upewi nafasi ile ya kufanya kazi, kwa maana heshima yako inazidi kushuka chini. Kwa hiyo baada ya msimu kuisha, ilikuwa ni ridhaa yangu mimi kuacha mpira au niende timu nyingine, lakini timu nyingine unakwenda katika maslahi gani? Ndio yale unakwenda kwenye timu imecheza ligi kuu, imeshuka, umekwenda kule, umetegemea kufanya kitu fulani, kile kitu kwamba kimeshindikana, kila mtu ameangalia Mgosi, usajili upo vipi, mshahara uko vipi, kuna vitu ambavyo pia nilipiga mahesabu. Kwa hiyo katika kuzungumza na viongozi wangu katika swala lile, lakini nikaona kwamba bora nifanye ni kuacha mpira.
Mstaafu.
Kwa maana katika kustaafu sasa nikapewa jukumu lingine. Nilipotoka jukumu lile la mpira nikapewa umeneja. Baada ya umeneja nikatoka tena nikaenda kwenye ukocha wa timu B ya timu ya Simba. Lakini vile vile pia Julio kupo na timu yake ambayo ipo Dodoma. Kwa waliongea na viongozi. Katika sababu nimetoka ni muda mchache ule ule ambao bado niko katika cream ya kucheza mpira. Kwa maana bwana huyu mtu tunamhitaji tusaidie mechi zetu 4 za kupanda ligi kuu, baada hapo atuache. Kwa ni makubaliano ambayo yalikuwa kwamba sio kusajili mikataba kufanya kwamba nipewe kile kiasi ambacho kuwasaidia mechi 4 kupanda ligi kuu, kwa sababu nilikuwa katika rhythm ile ya kimichezo.
Okay. Kwa sasa hivi umesharudi Simba kama kocha wa timu ya vijana.
Sasa hivi nipo Simba, kocha vijana wa timu ya Simba Under 20 au Simba B.
Asante sana Mussa Mgosi.
Na
Mimi niseme kitu kimoja, nitakualika tena. Nadhani kuna changamoto zimetokea leo, hata watazamaji pia hawajafurahi sana. Nitakualika nadhani kama baada ya wiki mbili hivi, nitakuuliza tena hapa tuje tuzungumze mambo ya mpira.
tuombe uzima inshallah.
Kwanza pia una mambo mengi sana, mambo mengi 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 ambayo watu wangependa kufahamu kutoka wewe. Ni mchezaji gwiji, maeneo mengi ya kuzungumza. Kwa sasa hivi narudi kwako ndugu mtazamaji.
Nikupashe mawili matatu yalotufikia kwenye meza ya Sports AM hapa. Nikianza na taarifa kuhusu mfanyabiashara Mohamed Dewji. Kwa siku ya tatu jeshi la polisi linaendelea kumtafuta Mohamed Dewji aliyetekwa juzi katika hoteli ya Colosseum maeneo ya Oysterbay mjini Dar es Salaam akiwa anaingia gym kufanya mazoezi. Na jana wanachama wa klabu ya Simba walifanya dua ya kumwombea mfadhili wao huyo na mmiliki mtarajiwa apatikane akiwa salama. Nasi Sports AM tunamwombea pia mfanyabiashara huyo apatikane akiwa salama. Klabu ya Yanga inatarajiwa kuteremka uwanja wa Amani Zanzibar saa 10 jioni hii ya leo kumenyana na mabingwa wa huko Malindi FC katika mchezo wa kirafiki maalum kumwaga nahodha na beki wa zamani wa klabu hiyo Nadir Haroub Ali almaarufu Cannavaro. Nadir alitokea Zanzibar na kujiunga na Yanga mwaka 2006 ambako amedumu kwa miaka 12 kabla ya kutunika daruga mwezi Mei mwaka huu. Na ndoto za timu ya taifa ya Tanzania kufuzu fainali za kombe mataifa Afrika zilianza rasmi kuyeyuka jana kufuatia kipigo cha magoli 3-0 mbele ya wenyeji Cape Verde uwanja wa Taifa mjini Praia. Katika mchezo huo uliodhibitiwa na marefa kutoka Mali, Babu Traore, Drissa Kamoi Niare na Babayo Boliba. Mabao yalizamisha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars yalifungwa na mshambuliaji wa klabu ya Partizan ya ligi kuu ya Serbia Ricardo Jorge Pires Gomez na beki wa Molvidi ya Hungary Inik dos Santos Travers maarufu kama Stopira. Cape Verde sasa imepanda kileleni mwa kundi L kwa wastani wake mzuri wa mabao ikilingana kwa pointi na Uganda ambao leo watacheza mechi yao ya tatu na Lesotho ambao wana pointi 2 sawa na Tanzania ambao sasa hivi inashika mkia kwenye kundi hilo. Tategemea Tanzania kubaki katika nafasi ya mkiani kulingana na matokeo ya mechi ya jioni ya leo kati ya Uganda na Lesotho, ambaye Uganda anakuwa yuko nyumbani. Kama Uganda atashinda dhidi ya Lesotho, Tanzania inaweza kabakia kwenye nafasi yake ya tatu. Matokeo zaidi ya mechi za kufuzu Afcon 2019 hapo jana unaweza kutazama katika televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita, utaona matokeo na ratiba ya mashindano mbali mbali. Na zaidi hapo, Ubelgiji jana imepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Uswizi katika mchezo wa kundi la pili ligi ya mataifa ya Ulaya, mabao yote ya Ubelgiji yakifunga Romelu Lukaku na bao pekee la Uswizi likifungwa na Mario Gavranovic dakika 76 baada ya kuingia akitokea benchi dakika 69 kuchukua nafasi ya Haris Seferovic. Mchezo huo wa jana gwiji wa Arsenal Thierry Henry ambaye alikuwa kocha msaidizi wa Ubelgiji aliutumia kuaga, kwani sasa hivi anaondoka anakwenda kuwa kocha mkuu wa klabu ya Monaco ya nyumbani kwao Ufaransa. Mechi nyingine za ligi ya mataifa Ulaya jana ilishuhudiwa England wakilazimisha sare ya 0-0 na Croatia katika mchezo wa kundi la 4 uwanja wa HNK Rijeka mjini Rijeka. Mechi zaidi za ligi ya mataifa Ulaya zinatarajiwa kuendelea leo, Uholanzi wakiwakaribisha Ujerumani uwanja wa Johan Cruyff Arena mjini Amsterdam. Huo ukiwa ni mchezo wa kundi la kwanza. Na kwa ratiba zaidi kama nilivyokuambia, unaweza kutazama kwa televisheni yako hapo kwa chini kuna maandishi yanapita kuelezea ratiba na matokeo ya mechi mbalimbali. Katika mechi za kirafiki zilizochezwa, mechi za kirafiki nyingi zimefanyika kuanzia juzi kuamkia jana. Na jana mabao ya Gabriel Jesus na Alex Sandro yalipa Brazil ushindi wa 2-0 dhidi ya Saudi Arabia uwanja wa chuo kikuu cha mfalme wa Saudi mjini Riyadh. Mchezo huo Saudi Arabia walipata pigo baada ya kipa wao Mohamed Al Owais kutolewa kadi nyekundu kufuatia kuushika mpira. Tukio ambalo lilionekana vizuri baada ya picha za marudio kuwasaidia marefali, teknolojia maarufu kwa jina la VAR. Naam. Muda mwafaka sasa hivi ni kuwageukia wachambuzi wangu kwa ajili ya mijadala, ikiwa tayari ni saa 2:25. Muda tumekwenda leo kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza hapa studio, hatakuwa sababu kupoteza muda zaidi. Ndugu zangu, habari zenu, habari za leo? Mko vyema kabisa, lakini nyuso zenu hazina furaha.
Lakini yes.
Mambo mengi, si kipigo tu cha Stars jana, lakini pia hata tukio la kutekwa kwa Mohamed Dewji bila shaka linawafikirisha katika hali ya simanzi. Bwana Mgaya, Mohamed Dewji ni rafiki yako wewe, mnafahamiana muda sana ukiwa La Dimba pale, ngano safi ile, ngano safi promo ile, baadaye bingwa pia amekuwa anafika kwa muda mrefu. Kwa muktasari kutuelezea tu tukio hili na mfumo wake wa maisha ukoje, kama unavyomfahamu, ni mtu aina gani, anaishi vipi yeye?
Kama ulivyosema Mahmudu, ni swala la kusikitisha, lakini nadhani mengi yamesemwa, lakini ningeomba tuliachie mamlaka ambazo zinafanya kazi yake ziendelee na uchunguzi, kwa sababu ni swala ambalo linagusa hisia za watu na watu wameelezea hisia zao, lakini Mo wote tunamjua mchango wake kwenye ujenzi wa taifa hili katika sekta mbalimbali. Umezungumzia kwenye eneo la biashara na kwenye eneo la michezo, hasa ndio ambako na siasa ambako amekuwa kumemtambulisha. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha, kwa bahati mbaya limetokea, lakini naamini kama alivyosema mamlaka zinazohusika na usalama wa nchi liko kwenye mikono yao, na tunaamini na tunaomba kwamba Mo arudi akiwa salama.
Alhamdulillah rabbil alamin, ndio tunasema hivyo kwa pamoja. Sisi timu ya Sports tunamwombea Mo na tuna imani sana juu na jeshi letu la polisi na kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam. Tuna imani nayo kwa sababu wako vizuri katika shughuli hizo za ulinzi na usalama wa raia, lakini pia tunaamini Mungu atawasaidia waweze kufanikisha kazi yao salama, na Mohamed Mo Dewji atapatikana akiwa salama
Kabisa.
Kabisa.
Naam. Hili la timu ya taifa ndo lingine kubwa zaidi. Ndo lingine kubwa zaidi. Jana timu yetu ya taifa imecheza, utamjua sema imechezea kichapo.
Yeah.
Maana kuna kufungwa, kuna kupoteza mechi. Huku si kupoteza mechi, hichi ni kichapo hichi.
Ni kucheza kichapo hii.
Hichi ni kichapo barabara. Bila shaka tumetazama mechi sote.
Naam.
Yeah.
Naam, nianze na Rama. Technically, kifupi, hii mechi ilikuwaje?
Technically tulifunikwa maeneo mengi. Ball possessions, hatukuwa aggressive vya kutosha katika kurudisha mpira pindi tunapo au unapokuwa sio kwetu. Lakini pia hata kwenye 50-50 balls hatukuwa wazuri. Kwa ufupi walitufunika na walideserve kupata ushindi walioupata. Na wakati mwingine unaweza kusema hata zile afadhali kulingana na namna tulivyocheza jana, pengine zingekuwa zaidi. Hizo tatu zenyewe walideserve kwa kweli.
Mgaya Kingoba, ndugu yangu wewe kutoka magazeti ya TSN, magazeti ya serikali kule.
No.
Ramadhani Mbwaduke ni mhariri wa zamani wa gazeti la Letra na The Guardian na Nipashe. Anuary Mkama anatoka Mlimani TV. Nilikuwa sijawatambulisha ndugu zangu. Mgaya, niambie nini kiliathiri timu ya taifa jana ya Tanzania?
Sijui kama tulijiamini sana baada ya matokeo ya Uganda, lakini binafsi nadhani moja kilichoathiri ni kwamba safu yetu ya ulinzi kwa maana iliyumba sana. Yaani mwanzoni tu wa mechi tulipata shida sana na kwenye safu ya ulinzi na ikaathiri hata katikati. Kwa hiyo tulikuwa na maeneo mawili kiufundi, mimi naona tuliathirika ni kwenye ulinzi na kwenye safu ya kiungo. Kwa hiyo timu haikucheza vile ambavyo mimi na Watanzania wengi tulitarajia. Tulikuwa kwenye ukabaji hatukuwa wazuri sana, kwenye kumiliki mpira kama mwenzangu alivyoeleza, pasi yetu ilikuwa ni ya kwanza, ya pili imepotea, tunaanza tena kuutafuta mpira. Kwa hiyo kulikuwa na tatizo kubwa kwenye umiliki wa mpira na kwenye kukaba. Sijui tulikuwa nini tulikuwa na tatizo hilo, kwa sababu tukiangalia mechi ya Uganda timu ilicheza kidogo afadhali tunaweza kusema, au tulikuwa na uweni kuliko mechi ya jana. Kwa hiyo kiufundi tuliathirika sana kwenye marking, tulikulinzi, tuliathirika sana kwenye kiungo, hatukuonekana. Na ndio maana pengine hata washambuliaji wetu mipira ambayo walikuwa wanaipata ni ile ambayo ya kubahatisha tu. Hatukuwa na movement au mashambulizi ambayo tuliyapanga tukaonekana kwa hiyo tunatafuta. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa, na hasa tunapoelekea kwamba tuna muda mfupi sana wa kusahihisha makosa kabla ya mechi ya marudiano ya kesho kutwa Jumanne. Kwa hiyo ni hatari sana. Sijui nini kitafanyika, lakini ndio timu ambayo tunayo na naamini kocha kwa uzoefu wake wa mpira atasaidia kurekebisha, aone nini kinafanyika.
Naam. Anuary, wachezaji wetu wote ambao wanacheza nje ambao tunaamini kwamba wanapata changamoto zaidi, wakija huku wanakuwa na faida zaidi, kwa maana Thomas Ulimwengu, Mbwana Samatta, Simon Msuva, na ni wa muda sasa hawa katika timu ya taifa wakiwa wanacheza pamoja.
Naam.
Jana hawakuwa na tija kwenye timu. Hakuna tija kwenye timu.
Ni kweli nakubaliana na wewe kabisa Mahmoud, na wale wote ambao wanafikiri pia wachezaji wetu jana wanaocheza soka la kulipwa kwa namna moja au nyingine walishindwa kuibeba timu yetu. Mgaya hapa amesema, King amesema kwamba hapa Timu ilikosekanika ama umakini ulikosekanika katika safu ya ulinzi na kiungo, lakini mimi nadhani pia timu ilivurugika kabisa kuanzia safu zote, yani kiungo, safu ya ulinzi na ushambuliaji, na hali hii ndio ambayo ilisababisha hata wachezaji wetu hawa wakashindwa pia hata kusema kuibeba timu. Unajua lazima pia tukubali katika timu yetu sisi, wakati wenzetu wana mapro wengi, sisi tunaweza tukasema tuna pro mmoja ambaye ndio pro kabisa tuseme, ambaye ndio Mbwana Samatta. Kwa hiyo ilikuwa kuna wakati tunamuona Mbwana anahangaika, anachukua mpira na dribble, lakini nani wa kumpasia, nani yupo katika position ambayo, nani ambaye anaendana na kasi kama ya Mbwana. Kwa hiyo hapo nao ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia ninachokiona ambacho pia kilisababisha ni hata game approach ya mwalimu. Yaani anaingia vipi katika mchezo. Katika mchezo wa Uganda alichofanya ni kujaribu kuangalia wachezaji ambao wanacheza katika mchezo wa kwanza ule wa Uganda, samani, ule wa kwanza wa Uganda.
Cape Verde.
Alijaribu kuangalia nani ambao wanacheza pamoja katika klabu zao ili waendane na kasi ya kwake, yaani wazoeane kwa haraka haraka. Lakini katika mchezo dhidi ya Cape Verde alijua atafanya vile vile pia atafanikiwa kama alivyofanikiwa na Uganda, lakini hali ilikuwa ni tofauti kwa sababu Cape Verde na Uganda ni watu wawili tofauti. Uganda wanatumia nguvu sana, wakati Cape Verde wanatumia nguvu na akili, kitu ambacho kimetuathiri sana hapo jana.
Naam. Ramadhani Mbwaduke, pamoja na yote yaliyoelezwa na Mgaya na Anwar na wewe uliyozungumza awali, lakini pia kwa ujumla timu nzima haikucheza vizuri jana Si kwa sababu ya mfumo, hata wachezaji, yani si mfumo tu, hata wachezaji wenyewe walionekana hawako vizuri.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunazungumza na Musa hapa nje ya kamera, naye ameliona hilo. Unasemaje?
Ni kweli, kwa sababu kama ulivyosema kocha, maanake ndo kocha anahusika kabisa katika mfumo atumieje na upangaji wake, naye ana sehemu yake ya kujadili, lakini wachezaji wenyewe kuna mingine ni mwenyewe mchezaji. Kwa mfano wanakuwa wagumu kwenye kufanya maamuzi. Kwa mfano yale magoli tulofungwa fungwa, mchezaji mwenyewe unajiongeza pale penye tako tako, penye professional foul. Maana ukiona mtu anakuacha, mvute hata jezi utapata njano, lakini umeokoa timu. Lakini mtu ana umeona
Wewe mwalimu mzuri sana. Hawa ndo walimu, kula huyo, kula.
hizo Mahmoud, hizo zinaitwa professional fouls. Yaani lengo kudisturb tu ile movement ya wapinzani kuelekea kwenye goli lenu ambayo ingekuwa na madhara zaidi. Wakati mwingine kadi ya njano si lolote mbele ya kwenda kufungwa. Kwa mfano kuna goli pale unaona kabisa Himid mkali wetu mmoja wapo kutoka Petrojet ya Misri, jamaa anapita akachelewa kufanya maamuzi, matokeo yake mtu yuko mbele, matokeo yake amevurugwa. Kwa hiyo ule uwepesi ule wa kufanya maamuzi, kuwa na uchungu mpira mnapoumiliki usipotee kiwepesi. Lakini pia nataka kugusa kidogo alitoka kuzungumza kuhusu wale mapro wetu wa mbele pale, namaanisha Ulimwengu, Msuva na Samatta. Wale ili wafaidi vizuri pamoja na weakness zao kama zilikuwepo, katikati lazima pawe patampatamu pale, kuwe na penetration balls zile ambazo kwa mfano kama imepigwa alafu ulaumu kwamba Msuva hakuitendea haki. Umeona? Katikati pale kwa game plan ilivyokuwa na walivyocheza pamekufa pote.
Sawa sawa, Ramadhani Mbwaduke.
Hakuna kiungo mchezeshaji pale wa kuwatupia hiyo mipira.
Mbwaduke amenikumbusha namna Suarez alivyokuwa shujaa Afrika Kusini kwenye fainali za kombe la dunia, kwa sababu wangemwacha yule bwana akafunga lile goli. Alidaka mpira wa Asamoah Gyan ambao ulikuwa unaelekea kabisa nyavuni.
Yeah. Yes.
Ni bao ambalo lingeweka rekodi kwa Afrika kucheza nusu fainali ya kwanza ya kombe la dunia.
Yes.
Suarez akadaka ule mpira, katengwa penati, wakakosa.
Yeah.
Kwa hiyo alichotuambia Ramadhani Mbwaduke, wakati mwingine ni bora ucheze faulu ulete adhabu kuliko ni kumpitisha mtu moja kwa moja aende kufunga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mgaya, mabeki wetu jana walikuwa wanapitika kwa urahisi sana. Tazama ile goli la kwanza lilivyopatikana, namna jamaa anavyopiga ile cross inavyoingia. Tazama goli la pili, namna yule jamaa anavyompita mtu aje anapiga cross. Tazama mfungaji wa yale magoli mawili ya kwanza anavyopokea mipira na anavyoweza kufunga mbele ya mabeki wetu, kiasi kwamba hata uone unamlaumu vipi kipa. Tatizo lilikuwa kweli sisi ni wadogo, bado hatujafikia kwenye kiwango hiki, lakini si wadogo kiasi hiki. Ilikuwaje jana Mgaya?
Amuru, jana kulikuwa na tatizo kubwa kama tulivyoeleza la umakini sana kwenye timu nzima, lakini sasa beki ilizidi pengine kwa sababu na magoli ambayo tuliyaruhusu ni magoli ambayo tungeweza kuyazuia kwa maana ya kucheza kwenye hizo nafasi ambazo zingewafanya wapinzani wetu wasiweze. Ukiangalia umeeleza wewe vizuri haya magoli, lakini mimi naona kama unavyosema pengine tatizo namba 4 na namba 5 jana hawakuelewana. Yaani hakukuwa na mazungumzo kati yao kwa sababu tunawaona hawazungumzi. Ukiangalia hii timu yani unaiona ilikuwa na afadhali alipoingia mtu anaitwa Shomari Kapombe.
Yes.
Ndio timu kule, na Shomari akawa anazungumza, unamuona anaagiza yeye, anaambia wenzake. Lakini wakati uliko tumeanza na Mwantika na Gray, hakuna mtu anazungumza na mwenzake. Kwa hiyo pengine mwalimu Ndio tumempa jukumu, atatusamee, lakini pengine kwa mechi ya jana alitakiwa center half namba 4 na 5 angetuchezeshea watu wengine tofauti. Kulikuwa na mawazo pengine Banda na Gray na Kevin wangecheza katikati, then Shomari akamtupa kulia akabaki na Gray kushoto, tukaanza na hiyo safu, pengine mambo yasingekuwa haya, lakini tunamheshimu na mchango wake na uwezo wake na tumempa ili jukumu, lakini kwa namba 4 na 5 ambayo alituanzisha nayo jana, kwa kweli haikutenda kile ambacho wengi tulikitarajia. Makosa ni mengi sana na mengine ni ambayo angeweza kuzuilika.
Yeah.
Yani angeweza kuzuilika kama tungekuwa kuna mawasiliano mazuri kati ya hao watu wawili, kwa sababu ndio jukumu kubwa. Utaona mara mbili mara tatu ameingia Kesi kwenda kujaribu kublock hapo katikati.
Katikati.
Unajiuliza 4 na 5 wako wapi mpaka mtu ambaye yuko ni sawa. Wakati fulani anakwenda mabeki wana jukumu la kusaidiana pale, hata kama unacheza kulia au kushoto, lakini kila mara wanakuwa hawaonekani wako. Umezungumzia magoli, angalia goli la tatu pale. Ni free header tunasema, kichwa huru, yani mtu yuko peke yake anakwenda kupiga kichwa.
Wakati huo tayari ameshafanya mabadiliko, ameingia Ali Sonsa, ametoka Mwantika.
Ameshatolewa Mwantika, tumeingiza mtu mwingine, na ndio kocha hapo naye anazidi kutupa maswali.
Na kabla sijasogea mbele, nikuulize tu hapo mabadiliko yaliyofanyika. Tuliona safu ya ulinzi imeyumba na mwalimu aliligundua hilo, lakini je, mabadiliko aliyofanya kumuingiza kijana ambaye anakwenda kucheza kwa mara ya kwanza na kuacha watu ambao tayari wana uzoefu tena wa mechi kubwa na mashindano makubwa kwenye bench kama Kelvin Yondan ambaye wakati fulani amewahi kuwa nahodha wa hii timu,
Yeah.
Mahmudu, kama ulisema ni kweli kwamba yana mabadiliko ya kocha yameacha maswali mengi. Kwa mfano binafsi pia nilitarajia alipombadilisha Gadiel Michael akaingia Kapombe ilikuwa sahihi kwa wakati ule na pengine, lakini badiliko la mwisho la kumtoa tena beki kumuingiza beki mimi sikuliona.
Gadiel Michael,
Kiufundi ukiniuliza na uwezo wangu mdogo wa kuchambua mchezo, niliamini angeongeza mshambuliaji ama kiungo ambaye anaweza kutusaidia kusogea mbele, huku wakati beki imebaki hivyo hivyo, kwa sababu tulichokuwa tunahitaji dakika zile ni kwenda basi kutafuta hata magoli hayo mawili turudishe, kuliko tena kuzuia wakati muda umekwenda. Nitakutoa samani mfano, lakini juzi tumemwona Mourinho hapa matatizo yake, akatoa beki akaingiza kiungo, akasema nadhani aliamini kwamba sina cha kupoteza, ngoja nikajaribu. Mabadiliko yake akaja akamsaidia, akafanya mengine, watu wengine wawili wakaenda kuongeza mchezo ukabadilika. Kwa hiyo hata mimi hisia zangu kwamba kocha yule beki kwanza uzoefu hakuwa nao kama unavyosema, na muda ushayoyoma wa nini wakati ule. Angemwacha Mwantika amalizane na Kevin,
na mwisho wa siku akaja akaondoa kiungo Mudathir akaweka striker, na ndipo
angalau timu tena ikaanza kuonekana inasukuma.
tukapigwa na bao la tatu. Anuary, maelezo ya Mgaya yanaonyesha kwamba kuna matatizo katika upangaji wa kikosi na hata mabadiliko yaliyofanyika.
Naam.
Wewe unaonaje?
Mimi kusema kweli matatizo niliyaona, mimi nakiri kulikuwa kuna mapungufu sana katika kufanya pia mabadiliko. Mabadiliko mimi ambayo yalinishtua sana ni katika ya kwanza tu yale.
Kwanza upangaji wa kikosi, tuanzie kwenye upangaji wa kikosi.
Katika upangaji wa kikosi kulikuwa kuna matatizo kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, kocha ametumia game approach ile ile ya Uganda akaileta kwa Cape Verde. Kwa sababu alibadilika pale ni Himid Mao tu, na amebadilika kwa sababu gani? Frank Domayo alipata majeraha. Kwa hiyo unaona kabisa kama Frank Domayo angekuwepo, na maana Domayo angecheza na Mudathiri pale katikati. Kwa hiyo kocha alikopi na kupaste, ama alichukua huku akaweka huku. Katika timu ambayo ni tofauti zikicheza tofauti. Cape Verde na Uganda ni mpira tofauti. Sasa ukiangalia mabadiliko, nilitegemea mimi toka mwanzo Shomari angecheza kwa sababu kidogo ana nguvu kuliko Hassan Kesi, lakini Kesi pia anacheza vizuri, lakini yeye ni mlinzi ambaye akili yake kubwa imekaa kwenye kushambulia zaidi ya kuliko kukaba. Kwa sababu ukiangalia hata katika goli ambalo amefungwa unajiuliza Kesi alikuwepo wapi? Kwa nini Himidi ndio anayemkimbiza yule winga ambaye winga kaingiza kati, Kesi alikuwepo wapi? Lakini pia ukiangalia hata unajiuliza Gray Morris naye alikuwepo wapi wakati Kesi anajaribu kumkaba Ricardo. Kwa hiyo unaangalia kabisa na hata ukiangalia ile free header Himid Mao ndiye alikuwa anamkaba, ndio aliruka kichwa na yule beki wa Cape Verde. Sasa unajiuliza Mwantika ni mrefu, Agrey ni mrefu, unaangalia kile kichwa Mwantika shatoka, lakini Agrey alikuwepo.
Mwantika alikuwa shaondoka pale,
Unaona kuna wachezaji warefu wengi, hata Ali mwenyewe,
Boko alishaingia
hata Abdi Banda mwenyewe, na ndio eneo lake lile.
hata Abdi Banda ni mrefu. Kwa nini walimwachia Himid Mao yuko pale? Kwa hiyo kuna nidhamu ya kimchezo ambayo kocha inabidi
Lakini katika maeneo kama yale si mabeki tu, hata wale watu wa mbele
hata washambuliaji
Yes.
wanatakiwa kurudi kuongeza marking.
na Boko, kumbuka Boko alikuwa ashaingia hapo Boko. Kwa hiyo unaonekana pia katika timu hata Popa Mbwana Samatta inabidi pia aongee katika hilo.
Ndio maana nataka nimuulize hivi ninavyotaka kumuuliza Ramadhani Mbwaduke, na vipi kuhusu maandalizi, yalikuwa sahihi?
Yeah. Yeah.
Tumeona aina ya maandalizi tuliokuwa nayo ilikuwa ya kawaida mno, training ya asubuhi na jioni, baadaye wachezaji wanaondolewa wanakwenda kwenye klabu wakacheze wakarudi, na hili lilitugharimu tukawapoteza baadhi ya wachezaji.
Kabisa.
Andrew Vincent Dante aliumia kwenye mechi ya Yanga na Mbao. Jonas Mkude akaumia kwenye mechi ya Simba na African Lyon. Frank Raymond Damayo akaumia kwenye mechi ya Azam na Mtibwa, Azam na Coastal Union, ingawa yeye alimaliza mechi salama. Alicho maumivu aliyopata pale akaenda kureflect kwenye mazoezi ya siku iliyofuatia national team. Matokeo yake yuko South Africa kwa matibabu, na tumewaacha wachezaji hao wamebaki kwa sababu walikuwa wana maumivu. Aina ya maandalizi hayo ambayo tuliona hata Ben Wakulanya naye aliumia akashindwa kumaliza mechi. Aina ya maandalizi hayo na yenyewe pia hayana mchango kwenye matokeo ya jana.
Yanao mchango sana katika kutupa matokeo hasi kama ya jana. Katika taifa ambalo mara ya mwisho kucheza hizi fainali za AFCON wakati huu mataifa huru ya Afrika kama sikosei mwaka 80, hatujawahi kuonja hata siku moja mpaka leo hii. Na sasa tukiwa tumepania kwelikweli, alafu tunafanya maandalizi ya namna hiyo, kiasi kuna mahala tunatakiwa tufanye kazi, kwa sababu ni kama taifa tu katika vita tunapambana kwelikweli ili timu iende kwenye fainali za AFCON, halafu tuna gambo namna hiyo. Maana hiyo ni kamari kwamba mchezaji anaenda, wakati ni swala la kutwist wenyewe, maana sisi ndo soka si ndo la kwetu kupitia TFF. Tukae tupange ratiba vizuri ambayo itafavor maandalizi ya national team, kwa sababu kwenye maandalizi ya national team mbali na fiziki, lakini mnapata muda hata kufanya analysis za opponents. Kwa mfano, kama wangekuwa na muda wakapitia vizuri kuhusu huyu alotufunga goli mbili Ricardo Gomez, huyu jamaa yuko kwenye form sasa hivi, height yake ni 6.2 feet. Umeona? Sio mtu ambaye tulitarajia aje kufunga goli akiwa anakabiliana na Himid Mao au Hassan Kesi katika wakati mwingine, kwa sababu kwenye height ana advantage na yuko kwenye form. Hata kwenye dabi yao kule Serbia ambako amecheza Belgrade na ile timu yake Partizan, yeye ndo alikuwa man of the match na alitupia. Umeona? Na kuna timu ameipandisha kwenye daraja lingine la ligi Ureno kabla ya kwenda kule Serbia. Yuko kwenye form kweli kweli. Lakini hata marking yake haikuendana na sifa alizonazo yule Ricardo kwa sasa. Hii yote inaonekana kwamba kuna athari kwenye maandalizi na kwa vizuri kama ilivyokuwa kwenye maeneo mengi, kama vile ilivyokuwa kwa mfano tunawaheshimu sana wale wachezaji wakati mule hamna Ronaldo wala Messi. Yaani mtu anapata mpira, yale magoli yalivyofungwa ni respect kwa opponent. Kwani unamheshimu kiasi hicho? Anapata mpira, anapita, hakuna maana. Hata ukija ukiangalia hata kwenye nidhamu jana tulivyocheza.
Asante Ramadhani Mbwaduke. Nije kwako Mgaya Kingoba, nikiwa bado kwenye matayarisho hapo hapo. Unadhani tulikwenda kucheza na Cape Verde tunayoijua ama tulikwenda tucheze tutamjua huko huko mpinzani wetu? Swali langu ni kwamba tulipata nafasi hata kuangalia kwenye kioo, kwenye skrini wapinzani wetu kabla ya kukutana nao uwanjani? Unakuwa kwa aina ya mchezo tuliocheza, unaona hilo? We mwandishi mzoefu, nguli, gwiji wewe.
Ukiangalia Mahmudu, kwa aina ya mchezo ambayo tulicheza, kwa kweli hatukuwapa heshima ambayo inastahili. Ni kama hatukujua tunacheza na nani, na pengine ndo hata tumezungumza hapa, hata upangaji wa timu haukuzingatia hilo. Sasa kama ungekuwa tumezingatia hilo, kocha asingebaki na aina ya wachezaji ambao alianza nao, na kwenye benchi kuna watu ambao sisi wote tunakubaliana hapa kwamba pengine wao ndo wangeanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana kocha alipata taarifa ambazo pengine sio sahihi ama hatukufanyia kazi ipasavyo timu ya wenzetu. Lakini pia tuheshimu hizi timu nyingine, kwa sababu kuna dhana pia ya hizi nchi ambazo pengine kwa Tanzania hazifahamiki soka, basi na sisi tunazichukulia poa, watoto wa mjini wanasema.
Poa.
Kwa hiyo tunaona Cape Verde ile ndo ile ile, sijui nini ile ile, Lesotho ile ile, ndio maana tunahangaika nazo. Kwa hiyo ni swala la kuheshimu hizi timu baada ya kuchukulia tu mazoea mwaka 70 80 kwamba hivi nchi. Juzi tumeona Komoro kamsimamisha Kameruni hapa. Ndio mpira unaobadilika huo unakwenda, na hata hautashangaa ukiona kwenye hizi kufuzu hapa timu zitakazokwenda nyingine hapa tuanza kujiuliza, si juzi tulicheza nazo. Tuwe na heshima basi na hizi timu.
Katika haya mabadiliko unayozungumza Bwana Mgaya Kingoba, kwa nini na sisi hatubadiliki? Kwa sababu ukizungumziwa na kubadilika ni wale ambao walikuwa kama sisi, sasa wanaelekea kuondokana na kuwa kama sisi.
Mahmud,
Kwa nini sisi hatuwezi?
ni kweli Mahmud ndio sema, lakini tuna safari yetu ndefu sana kwa sababu
Asante sana Mgaya Kingoba, ishia hapo hapo. Anuary Mkama, mwisho wa siku yaliyopita si ndwele, tunasema Waswahili, tugange yajayo.
Naam.
Na ni zipi athari za matokeo ya jana kuelekea kwenye mechi ya marudiano Jumanne?
Athari ni kwamba wachezaji kisaikolojia watakuwa wameathirika, kwamba ule uwezo wa kujiamini kwamba sisi tunaweza tukawafunga Cape Verde imewaathiri. Unajua kufungwa si tatizo, lakini unafungwa vipi na umecheza katika mchezo wa aina gani? Unaweza kufunga goli tatu wote tukafurahi, tukasema angalau timu yetu imeonyesha kitu, lakini kufungwa, tumefungwa jana ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo kocha Dhof bin Hali, kocha ambaye kocha Amunike hivi sasa na benchi la ufundi wanabidi wawajenge kisaikolojia wachezaji waweze kujiamini.
Tungeweza kufungwa hata nyingi.
Mimi naamini Cape Verde wanafungika. Tumeangalia wana mapungufu pia katika safu yao ya ulinzi.
Yes.
Kuna wakati Samatta alifanya vitu kama viwili na nakumbuka hata John Bocco alikosa goli, iliingizwa cross nzuri sana na Hassan Kesi. Kwa hiyo timu ina mapungufu. Kumbuka Uganda waliwafunga pale pale kwao Praia, Uganda pointi zao 1-0.
1-0.
Kwa hiyo hii timu ni timu ambayo pia inafungika, tunaweza tukaifunga, lakini sasa kitu ambacho kinahitajika ni kuwajenga kisaikolojia wachezaji na wachezaji waache kujiamini katika mazingira ambayo bado hawajafika viwango hivyo.
Haistahili.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Anuary Mkama anasema wanafungika, tunaweza kuwafunga.
Yes. Yeah.
Je, kwa kiwango cha kulipa kisasi? Tumeshafungwa 3-0. Hii ni vita ya kuwania kwenda Kameruni mwaka 2019.
Yeah.
Tunahitaji point na uwiano mzuri wa magoli pia.
Unajua sio tu kisasi, lakini kwamba pamoja na matokeo ya jana kuwa mabaya kwetu, nafasi bado ipo. Tuna mechi tatu, wale wanakuja hapa tarehe 16. Tuna mechi pia na Uganda, tuna mechi pia na Lesotho away. Lakini kama alivyotoka kusema Anuary hapa, wale wanafungika. Jana kuna vitu ambavyo
Lakini mechi ya tatu unacheza alama ushindi wewe mtazamaji.
yes, tuna sare mbili, it's not bad kwenye hatua ya makundi.
It's not bad, sare 2 na kufungwa 1 kuelekea mechi tatu za mwisho.
Kulinganisha mechi tatu za mwisho zilizofika, kama tutafanyia kazi yafuatayo kwa mapendekezo yangu, mtu kama Bocco, kama ni mimi na mwalimu ananisikia, sio wa kuanza nje, aanze pale, kwa sababu wale jamaa kwa nature yao alivyo, alivyopanda juu, kuna advantage. Unajua mtu kama Bocco akiwepo pale, hata asipofunga na keep busy, tuliona mabadiliko alivyoingia yeye, at least kwa tunaonaona pale. La pili, we have to possess now, kwa sababu tunacheza nyumbani. Tuliona wakati tulipofungwa,
Samahani kidogo, una leseni gani wewe?
eh?
Una leseni gani? Mgaya Kigoba, nini kifanyike kwa muda uliobaki?
Unasikia ba? Tumiliki mpira, tuache kukaa nyuma.
Nini kifanyike kwa muda uliobaki ili tupate matokeo Jumanne?
Moja tu kocha aangalie, kama mimi bado narudi, tumempa timu na ana uwezo, tumekubali viwango vyake vya ufundishaji. Kwa hiyo moja aangalie tulipopotea kwenye mechi ile. Kwa hiyo afanyie marekebisho makosa ambayo yalijitokeza kwenye mechi ya jana. La pili, kama alivyosema Anuary, kuna swala la kisaikolojia hapa, wachezaji wajengwe kisaikolojia kwamba tuna mechi bado tatu na moja hapo ni hiyo Jumanne marudiano, kwa hiyo tutengeneze mfumo. Lakini la mwisho na la muhimu, Watanzania watakaojitokeza kuishangilia waisapoti, maana napo kuna wakati hapa timu nayo ikicheza nyumbani inakuwa ni hatari zaidi kuliko ikicheza ugenini. Kwa hiyo bado ina nafasi, lakini iungwe mkono kwa sababu hii ndio timu yetu ya taifa, hatuna nyingine. Bahati mbaya au nzuri kwa kwetu tumezaliwa ni sisi ni Watanzania. Labda Mahmudu ukitaka kubadilisha kama inawezekana uraia, lakini bado utakuwa we Mtanzania kwa sababu chembe chembe zako zote zitabaki hapa. Kwa hiyo ndio timu yetu, hatuna nyingine, tukubaliane.
17.
Kwa hiyo kama tusapoti, tukienda Jumanne tuisapoti, tusije tukakata tamaa tukaingia pale tena tunaanza akikamata mtu kapiga mpira ovyo watu toa, inawezekana.
Kwa moto ule ule.
Tuwe na subira.
Yeah.
Inshallah, nashukuru sana kwa maneno yako mazuri sana Mgosi. Anuary Mkama, una lolote la kuongezea katika mjadala wa Taifa Stars?
Naam. Mi kitu ambacho nataka nimalizie ni hiki sasa cha kwamba hii ni timu ya taifa na mashabiki ni watu 12, yani mchezaji 12. Ukiangalia jana, angalia Cape Verde jana, bahati nzuri yule mpiga picha alifanya kazi nzuri sana ya kutuonesha mashabiki jinsi wanavyoshangilia. Na wamejali wenzetu Cape Verde, mashabiki wao wanashangilia kweli.
Wanashangilia.
Kwa hiyo sisi inabidi tufanye kazi ya ziada sana mashabiki, tuweze kushangilia timu yetu na tusilete ule ushabiki wa klabu zetu, kwamba tuheshimu kocha anachokipanga, lakini pia tushabiki. Lakini pia kocha, mimi nashauri shirikisho la soka TFF watafuta wale manguli. Unajua Cape Verde tuliwahi kucheza nao hapa na tukawafunga tena goli 3 kama sikosei. Tuliwafunga hapa wakati wa Marcio Maximo. Tuliwafunga. Sasa 3-1.
Kina Mgosi walikuwepo.
Tena hii 3-1 tuliwafunga hapa.
Juma Jabu, Kigi Makasa alifunga voli nzuri sana.
Juma Jabu. Watafute wale wachezaji, wakae na wachezaji waongee nao.
Okay, sasa nashukuru kwa hayo uliyosema na bila shaka wametusikia, wamekusikia, watayafanyia kazi. Tumalizie na hili. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amefanya mabadiliko ya uongozi wa klabu ya Ndanda ya Mtwara kwa kuwaondoa viongozi ambao yeye kwa mtazamo wake ameona wameshindwa kufanya vizuri. Bwana amewafyekelea mbali.
Bali.
Fyekelea mbali, ameweka kamati ya watu 10 pale kuisimamia timu.
Komandani.
Na haya alikuja baada Ya ile timu ya Ndanda kukwama Singida kufanya mechi yao na wenyeji ya ligi kuu, hadi mwanamuziki Harmonize akawa yeye mwananchi namba moja wa Mtwara, akatoa 3.5 milioni kuikwamua ile timu.
Go clear.
Kwanza nianze kuomba maoni yako wewe Bwana Ramadhani Mbwaduke juu ya hili, juu ya hali hii. Ni mwanzo wa kushuhudia matukio mengi ya timu kukwama, sababu najua ligi haina udhamini sasa, au itokea tu kwa Ndanda?
Kwanza awali ya yote ningeweza kusema kwamba
Tuna muda mfupi, ongea kwa haraka haraka kidogo.
kati ya mambo ambayo FIFA wanayapiga kelele na kwa kiasi, kwa nguvu
Sijafika bado kwenye FIFA, nataka kwanza tuzungumzie hali hii, hali iliyoikumba nani Ndanda.
kitendo cha kukosa pesa.
Kwamba kwa sababu ligi yetu haina udhamini, ili ni tukio la kwanza kati ya mengi tu ambayo tuyatarajie, au nimetokea kwa Ndanda tu?
Haswa hicho ninachosema kinawezekana kwa sababu zile timu zote ambazo hazina backup ya kifedha ya kutosha, inaweza ikawa hizo changamoto zikazikuta pia timu nyingine. Kwa hiyo wahusika, wadau wajipange haswa kuhakikisha kwamba hayawakuti kama yanayoanza kutokea Ndanda. Hilo la kwanza. Lakini la pili, miongoni mwa mambo ambayo FIFA wanapiga vita kwenye soka ni third party wanaita politicians, iwe media, iwe mtu mwingine yoyote kuingilia masuala ya uendeshaji wa soka kwa namna kama ile ambayo ilionekana. Tuombe Mungu wale ambao sasa wameondolewa wasije wakafuata taratibu za kushtaki kwamba labda hawakuondolewa kihalali. Watulie, walizike na kile ambacho mkuu wa mkoa amefanya. Lau wakipinga itasumbua.
Sawa, asante sana Ramadhani Mbwaduke. Mgaya Kingoba, Ramadhani Mbwaduke anasema kwamba huku ndiko kwa FIFA kuingilia michezo, lakini katika level hii kwamba imefika wakati ile FIFA sasa mambo ya kimikoa, kiklabu, ndani kwa ndani inaingilia, ama inabidi TFF ndio apeleke ripoti kwamba tumeingiliwa na serikali.
No. Kama umeeleza, naona kama maelezo yako yako vizuri kwamba katika level, katika ngazi hizi za chini huku nadhani FIFA wanaweza kwa kufumbia macho, lakini kuna ngazi ambazo ukifika kama ulivyotoa mfano, kama au hujauzungumza, kuna swala kama la Sierra Leone kule Nigeria hapa siku za karibuni nao walikumbana nalo, hilo kidogo inaleta.
Vizuri. Yeah.
Lakini pia lingine inawezekana mkuu wa mkoa wa Mtwara amefanya kitu ambacho inaonekana ni mwingilio wa taratibu, lakini wenye dhamana ya kuongoza vilabu nao wana wajibu wa kufanya, na mmoja wajibu kwamba timu haiwezi kulala huko sijui wapi, haijulikani najiendeshaje, wewe mwenyekiti huko, katibu huko, sijui nani, unajiita mimi katibu mwenyekiti wa Ndanda, wa faida gani kama uwezi wenzako
Katibu anakuambia hawezi kuwa na kiongozi ambaye mwisho wa siku hana hata kununua maji hawezi.
hawezi kusaidia? Hey, sasa wa nini Mahmudu? Tushaondoka huko kwa sababu hali ni ngumu, tutambiane.
Anakwambia hawezi kuwa na kiongozi ambaye mwisho wa siku anategea mingo mpunga ule ule wa timu unaoingia naye
Kwa timu.
Getini.
akidhi mahitaji.
Anaweza kuwa mkuu wa mkoa na matatizo kwamba kaamua kutumia lungu lake alilopewa na mamlaka akaenda kuingilia huko, lakini wakati fulani ana wajibu kama mlezi wa ule mkoa kuangalia mambo yake ya mkoa yanaenda vizuri, na moja ni kwenye michezo.
Yeah. Yeah.
Sasa akiona timu kule imetelekezwa sio Mtwara huko inalala ikujulikane, ana wajibu.
Lakini Mahmoud, kama utaniruhusu, mimi nadhani kama uchungu wa mkuu wa mkoa ungekuwepo, na naamini ana uchungu sana, nadhani uchungu wake ungeelekea katika kutafuta pesa katika wale wafanyabiashara.
Neno uchungu, neno uchungu litumie sehemu na
Ana nini? Bado nitumie neno gani? Nipe neno zuri basi. Lakini kama naona
Mzalendo.
Anakerekwa mzalendo, anakero, anafurukuta
anakerwa, ama mfurukutwa, anakerwa sana kile kitendo cha timu kupata shida ya fedha, mimi nadhani
shida ya fedha.
Kama wakuu wetu wa mikoa wote, mikoa wangekuwa wa aina hii ya mkuu huyu wa mkoa wa Mtwara,
angetafuta zaidi.
Mtwara.
tutarajie nini kwenye mpira wetu nchi?
Issue ni kwamba watu watakuwa wanatumbuliwa tu viongozi wa klabu. Mimi nachokiona ni kwamba wakuu wa mikoa wana nafasi kubwa sana ya kuwashawishi wafanyabiashara katika mkoa kuweza kuzichangia hizi timu. Sio wafanyabiashara, hata raia kama Harmonize.
Na nitaka kusema sio wafanyabiashara tu.
Narudi kwako Mgaya Kingoba, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam
Hata raia.
Naam.
Bwana Paul Makonda, naye akiamua kuangazia katika moja ya klabu zetu hapa Dar es Salaam, akachukua maamuzi kama aliyoyachukua huyu mkuu wa mkoa wa Mtwara.
Naam. Wa Mtwara.
Nikisema klabu zetu za Dar es Salaam ni Simba na Yanga.
Nimekuelewa Mahmoud. Simba na Yanga sawa, ndio na hapana. Ana timu nyingi. Kwa hiyo anachoweza anaweza kushawishi hizo timu nyingi zake zikasaidiwa.
Ndio.
Kwa sababu inaweza kutokea KMC na mahitaji fulani ambayo yeye anaweza akawapiga, jamani, timu yangu inataka
Huyu bwana ameondoa viongozi madarakani kwa sababu wameshindwa.
Ndio. Ndio.
Kuna timu inachangiwa na wananchi.
Ndio.
Ndando amechangiwa, Ndando aliomba michango tu, wachangiwa wamekwama.
Ndio.
Lakini kuna timu inachangiwa kitaifa. Sawa?
Ndio, najua unakoelekea.
Wale waliochangiwa Wameondolewa kwa sababu timu imefikia kuchangiwa, imekuwa ombaomba. Sasa je, na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam naye akiamua, hali itakuwaje?
Anaweza, mimi najua unakoelekea, anaweza akiona hali sio nzuri na watu hawafanyi
Mamudu.
Najua mmenielewa.
wajibu wao.
Sema nyinyi ni
Anapoelekea tunakufahamu.
Mamudu.
wakaidi tu.
Mamudu.
Nyinyi ni wakaidi tu, najua mmenielewa kwamba bwana
Anataka usipite ile mitaa yako ile.
Tulinganishe na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam nayafanya.
mkuu wa kamati ya ulinzi naye aamke, bwana Paul Makonda aamke, aambie jamani, hii Yanga sasa imekuwa omba omba.
Sasa Bin Zubeiry.
Hapana, ondokeni, naunda kamati ya watu wengine.
Umesema
Mamudu. Ndicho hapo ambacho mwanzo nilisema cha msingi kama amefanya kwa kufuata taratibu, maana pengine katika katiba ya Ndanda mkuu wa mkoa anazo hizo nguvu, maana sijaipitia katiba ya Ndanda.
Ndio. Bwana Gift Masha ananyoshia kibendera, lakini najua umenielewa.
Sawa.
Sawa. Mimi sikubishi.
Bwana Ndanda ametendewa haki.
point yake ni
Kuna watu wanachangiwa kitaifa, wale Ndanda wamechangiwa mchango mmoja tu.
Bin Zubeiry bwana anataka usipite Jangwani bwana.
Wenyewe si wameamua, wametangaza bakuli na linatolewa na mwenye mkoa wake anaona hakuna tatizo.
Wameamua. Wameamua viongozi.
Lakini Biakano kule ameona kuna tatizo.
Kaka, wameamua viongozi.
Mtwara ameona kuna tatizo.
Hakuna mkutano wa wanayanga ulikaa akasema timu ichangiwe, ulifanyika?
Kwani kuna ubaya timu ikichangiwa?
Kwa nini Ndanda viongozi waondolewa? Kwa sababu wameendesha mchango.
Timu imeshindwa kutoka.
Umeshindwa, timu imeshindwa kutoka ilikopelekwa.
Yaani timu imelala, yaani timu imelala.
Yaani timu imelala, imekuwa wachezaji hatujui wanakula nini huko.
Imekwama.
Mamudu, msisitizo.
Ndio hapo.
Kesi kama hizo kwenu ziko ngapi Simba na Yanga? Kesi za timu na madeni mangapi nyinyi?
Hapana. Yanga hawajawahi kukwama au Simba? Simba hawajawahi kukwama au Yanga?
Ile swala mengine madeni lakini hajakwama mahali.
Si hawajasafiri, lakini hawajasafiri.
Tofautisha vitu. Wanasafiri, kuna siku wanasema wamesafiri.
Wamesafiri wapi tangu ligi imeanza?
Nani?
Yanga.
Nani unazungumzia?
Wanaochangiwa.
Sasa si watatoka tunakwenda.
Asante sana. Sports yenyewe ya leo Oktoba 13 mwaka 2018 inatia nanga namna hii. Nilikuwa na ndugu zangu hapa Mgaya Kingoba, Anuary Mkama na Ramadhani Mbwaduke katika awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza kuwa na striker magoli Mussa Hassan Mgosi.
Ndio bwana anataka usipite Jangwani.
Kufikia hapa nasema sina la ziada, tutane tena wiki ijayo. Kwa bahati mbaya kesho tutakuwa na Sports AM kwa mashindano maalum ya riadha. Kwaheri.
Ndio Mahmudu.